Jibu chochote. Wala halisi ni kwa mimi nilikuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini mwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini, yaani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana. Kwa hiyo siwezi kubali kwamba sasa Diamond mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako. Na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, mmalika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Eba kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shule? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo akiona jambo anataka kushirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu. Wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki. Lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao ya kimuziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyinyi wote mnafahamu, unajua huyu na huyu ana bifu na lakini swali wewe. Mimi nimeingilia mabifu yao. Hanihusu mimi. Hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu. Hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Hamo, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongee naye. Hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole hivi. Wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka, tunataniana. Hamo nilikutana naye mara mwisho Element, tukacheka, tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye mimi sina. Mimi kugombana na mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tukaonana kwamba sasa vipi ndugu yangu? Haya mkutano. Hebu tukane hapa ana kwa ana. Sababu mimi ukinitukana na kwa ana naua. Mimi nishaua watu 800 kwa mpigo.
Jamani, maswali mengine.
Basi maswali mawili ya mwisho.
Jamani, subiri, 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 subiri. Naomba huyu hapa na
Wewe ushauliza?
Moja tu samahani.
Ah, ushauliza lakini.
subiri kwanza, subiri kwanza.
Diamond Platnumz alivyokuja aliahidi atatoa hela kesho. Alikupa ile hela?
Ah, sidhani kama labda nadhani labda na aidha uelewi kwa makusudi au unataka kuwasingizia watu. Diamond kaahidi atatoa, afu sasa mimi
Alisema mtafute Don King. Hujamtafuta bado.
na wala hatuhangaiki kumtafuta kwa sababu ni ndugu yangu. Kama
La mwisho kaka, subiri kidogo. Subiri kidogo. Uliza hapo swali.
Lakini mimi nataka nimuulize Haji, kuna zile tetesi ambazo ziko kwa watu kwamba Haji anatumia pesa zake kwa ajili ya kuwin mioyo ya wanawake. Lakini pia kuna hili nataka ulizungumzie, kufanya kazi kama meneja wa mkeo haiwezi kuleta shida labda kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na mkeo, pengine wewe ukawa hauko nao sawa, ikawa akashindwa kupata madeals mengine.
Nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mi sina shida na mtu. Yaani sina. Sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza. Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake. Tunaifanyaje hii? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake, alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu, achana na umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zailisa. Haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumuwin moyo wa mwanamke.
mimi jamani, naomba niseme, mimi sina pesa. Sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga Labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo na shambani kwangu kuna niingizia, lakini mimi sina hela nyingi. Mimi sina hela. Mimi najipanga. Naenda kununua saa, labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikote vibaya, labda dola 3,000. Lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, huyu jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000. Kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri. Mimi sio Ghalib, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga. Kengine pendeni kuoga. Yaani mwe mnaoga mnavunja. Ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi maana hela kweli. Unatembelea babenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa. Mimi nina kauli. Mimi kinywa changu ni kitukufu. Kinaudhu. Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga Nabii Musa. Uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba na hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Yupo sio, najua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni, watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza vipi? 70,000, 80,000. 80,000. Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000. Lakini kuona sema mimi ni kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza. Mimi sifanyi mambo yangu kimya. Siwezi kula ubwabwa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme, uwakoge watu, maisha kibongo. Wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand. Swali la mwisho mimi nimechoka.
Kaka, huna tena eh? Ehe, malizia.
Swali langu ni moja kwako Manara. Sasa hivi vijana ni wengi sana na kila kijana anapenda mwanamke mzuri. Na Zailisa ni mwanamke mzuri sana na kila mtu anavutiwa machoni kwake. Je, una maneno gani kwa vijana ambao watajaribu kumsogelea Zailisa?
Niongezee kitu hapo kwenye ile swala la kusema hujagusa, lakini watu wanaona Zai tayari kama unategemea.
Unaona maswali yameisha.
Ngoja ngoja ngoja, hilo swali bwana, na hilo Zai hana ujauzito. Wakati mwingine nguo zenu mkivaa, picha ikipigwa inaonekana tofauti. Wanawake wa Kiafrika mnakula machipsi kuku. Swali lako aje sasa utamzuia shekhe? Unategemea uwe na mke mzuri alafu asitongozwe? Kama utaki mfungie ndani. Kama wake Kiarabu, unamjua mke wa mfalme nani Salmani wa Saudia? Unamjua? Huwezi kumjua. Wanaofungia wake zao ndani. Waarabu wao unamjua wake zao matajiri wa hapa? Wanafungia. Sasa wewe unataka mke wako uko kwenye social media, unataka asitongozwe? Kukubali sasa ndio khiari yake. Kukubali khiari yake. Na mimi kila siku naambia Zai, kila kosa mimi nasamehe. Kosa la cheating unakwenda kwenu. Nikigundua, yes, hapo naonekana hadi anaoa sana. Mimi hiyo sina ustahimilivu huo. Yaani eti mke wangu ana mtu mwingine, yalla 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 yalla. Unaacha kitu kingine basi. Yaani hilo mimi si. Kwa hiyo kila siku namsema Zai, mimi kila kosa la kibinadamu mimi tutashauriana, tutarekebisha. Lakini kosa la cheating. Asanteni wanahabari, naombeni msaidie sana dada Anna. Sitegemei kuona tu mmekava haya. Mkitaka mnipe raha na tukubaliane katika ile jambo nilowaambia la mzigo, nione kuhusu Anna Collection na bidhaa zake. Washukuru.
Jamani, nawashukuru sana kwa kuja kwenye press. Press ilikuwa nzuri, mmeenjoy tofauti na kuchukua habari. Nadhani nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwatakia kila la heri, na tumemaliza rasmi mkataba.
Sasa tunaomba upate picha wakisaini mkataba.
Ya picha kwa.
Kwa ajili ya watu wa picha.